Mambo vipi? Nategemea umeweza kuangalia introduction, lakini kama hujaangalia introduction sio mbaya. Naitwa Rogers Sande. Mimi ni software engineer na leo tutakuwa tunajifunza jinsi ya kutengeneza website kwa kutumia WordPress. So bila kupoteza muda, nadhani tuanze kipindi chetu ambacho tutatumia muda mfupi. Kumbuka nitakuwa na course ndefu, lakini hiyo itafuata baadaye na nitaweza kukupa maelekezo, na kama utakuwa interested kuweza kujifunza, of course usisite kujisajili. Website nitaweka link chini, lakini pamoja unaweza kunipata kupitia namba ya simu ambayo pia nitailist katika description pamoja na website zangu. So let's start. So tulisema tutatengeneza website kwa kutumia WordPress ambayo ni content management system ambayo inarahisisha kuweza process nzima ya kuweza kutengeneza website. So WordPress ina aina mbili kama tulivyoongea, kuna commercial ile na pamoja na free version ama open source ambayo sisi tutakuwa tunaitumia siku ya leo. So open source ni kwamba ina faida nyingi kwa sababu watu wengi zaidi, kuna community kubwa zaidi ambayo inatumia WordPress ambayo open source ya free ambayo inapatikana katika website ya wordpress.org. Lakini kabla hatujafika hapo, kuna vitu kadhaa tunatakiwa kuvifahamu. Tulikuwa tuna uwezo wa kutengeneza website kupitia kwa kusajili domain na hosting server, tukaweza kuedit website, tukainstall website yetu pamoja na kufanyia modifications katika server ikiwa tayari imeshakuwa installed. Hosting providers wengi huwa wana hii option tayari, wanakuwa wanakupatia installation module, yani unaweza tu kuinstall WordPress kwa urahisi tu kwa kutumia button click hata moja tu, una click tu ina install WordPress. Unachofanya wewe ni kujaza tu taarifa zako, username, password, title pamoja na descriptions nyingine za website yako, then unaweza kuendelea from there. Lakini sisi leo tutakuwa tunafanya kitu sio kigumu, lakini pia sio kile kirahisi. Sio itakuwa kama intermediate ambapo tutakuwa tuna install WordPress katika kompyuta yako. Ina maana utatakiwa kuinstall WordPress katika kompyuta yako ili uweze kuifanyia kazi. Kumbuka watu wengi huwa wanachanganya. Unakuta mtu anataka kutengeneza website tayari iko hosted kwenye server, anasema nataka kuinstall kwenye kompyuta yangu au inanichanganya kuinstall kwenye kompyuta yangu. Hapana, WordPress ukishaiweka kwenye server unaweza kufanya modifications kule kule juu. Ina maana ukishakuwa umeiweka kwenye domain yako unaweza kutumia kule kule kwenye domain, hauna haja ya kuidownload kuiweka locally. Tuna download WordPress endapo bado hatujawa na uhakika wa kazi yetu ya mwisho au tunahisi kwamba hii kazi yetu inaweza ikawa inahitaji modifications au bado sio the final job. Kwa hiyo bila kupoteza muda tuanze na steps zinazotakiwa. Step ya kwanza ni kwamba tunahitaji kuandaa mazingira katika kompyuta yetu iweze kuact kama server. Kumbuka tulikuwa tuna uwezo wa kuweka website yetu katika server, lakini sisi tutatengeneza server yetu locally, at least locally, na tutaweza kutengeneza website yetu locally. Hatuna haja ya kuwa tumesajili domain au hosting. Of course inakusaidia kama unajifunza, lakini pia unajipa room ya kuweza ku explore vitu vingi zaidi, lakini pia kufanya makosa. So usijisikie vibaya ukikosea, kwa sababu kila kitu lazima ujifunze na lazima ukosee mara nyingi sana ili uweze kuwa perfect. Kwa hiyo ni vizuri sana ukiweza kufahamu jinsi ya kuinstall WordPress locally ili iwe rahisi kwako kuweza kujifunza kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kama nilivyosema, tutahitaji kwanza kuandaa mazingira ya server katika kompyuta yetu, na ili tuandae hivyo, hauna haja ya kuwaza kwamba oh, tutatengeneza code na nini. Hapana, kuna stack ama hizi applications ambazo ziko bundled ambazo tayari zimeshatengenezwa na watu. Kwa mfano kuna kwa Windows kuna XAMPP, kuna MAMP, kuna WAMP kwenye Windows, lakini kwenye Mac kuna XAMPP, kuna MAMP. Hizi ni software stack ambazo zina include, zinajumlisha PHP na MySQL ambavyo ni vitu vya msingi zaidi, PHP na MySQL.
WordPress imetengenezwa kwa lugha ya, yani programming language inaitwa PHP. Hauna haja ya kufahamu kuhusu PHP kama haufahamu, wala hata isikuchanganye, ni kufahamu tu kwamba imetengenezwa kwa kutumia programming language ya PHP. Kwa hiyo ili tuweze kutumia WordPress katika kompyuta au server yoyote, lazima hiyo server au kompyuta iwe na PHP. Sasa sisi kompyuta zetu mara nyingi tunazonunua dukani huwa hazina hiyo PHP kwa sababu of course wale wanaotengeneza manufacturer wanaona sio watu wote watahitaji hiyo software, kwa hiyo huwa hawai include. Kwa hiyo itabidi tu include sisi wenyewe. Lakini pia MySQL ambayo ni database system, ina maana hii nayo tutatakiwa kuinstall kwenye kompyuta zetu kwa sababu yule manufacturer hajatengeneza. Of course usiconfuse MySQL database na ile database yetu ya kawaida ya Access. Hazihusiani wala hatutaki zihusiane kwa sasa hivi katika kitu tunachokitengeneza. Kwa hiyo hatua ya kwanza itakuwa kwanza ni kuinstall PHP pamoja na MySQL. Tuna install vipi PHP na MySQL? Tuta download application ambayo ina include hivyo vitu, ambayo inaweza ikawa ni either kama unatumia Windows, unaweza kutumia XAMPP au unaweza ukatumia WAMP. Hizi ni application tofauti, lakini zinafanya kitu kile kile. User interface tofauti na jinsi zinavyopanga mafolder ni tofauti kidogo, hivyo maelekezo yake yanakuwa kidogo tu kwenye jinsi tofauti ya jinsi ya kupanga tu mafolder, lakini kila kitu kinabakia vile vile kama application yoyote zile ambazo tuna za PHP na MySQL. Kama unatumia Mac, kuna MAMP, unaweza kutumia MAMP au XAMPP. Kwa hiyo tukiangalia hapa kwenye browser hii tutaona kwa mfano nikitaka kudownload WAMP, utaandika tu WAMP kama hivi, WAMP server, unaweza kuandika WAMP server. Ukigoogle utapata maelekezo yake WAMP server. Lakini pia XAMPP ni XAMPP XAMPP. Hii ni application nyingine kwa ajili ya Windows. Kwa Mac kuna MAMP, ya MAMP Pro. Unaweza kuinstall application yoyote kati ya hizo. Kumbuka tunajaribu kutengeneza mazingira ya server, tunajaribu kuinstall PHP na MySQL. Kwa kuangalia mimi kwenye kompyuta yangu tayari nina WAMP ambayo huwa tayari nilikuwa naitumia, ambayo root yenyewe jinsi inavyotunza file ni kwamba inatunza katika folder ya users hapa kwenye WAMP64. Ina maana nikiingia kwenye local disk mimi nimeinstall hapa WAMP64. Nikija hapa nitaona nikiingia kwenye folder yangu ya www, hapa ndio inapotunza, hii ndio public root. Kwa hiyo unaweza kuona baadhi ya project zangu ambazo nilikuwa nazo ambazo of course nisingependa kuzi mess up kwa wakati huu. Kwa hivyo tutajifunza kwa kutumia, tutajaribu kuinstall application ya XAMPP ambayo unaweza wewe pia kutumia. Hii ni application nzuri, watu wengi wanapenda kutumia hii hata kuliko WAMP server. Kwa hiyo utaenda kwenye website ya XAMPP, utaandika xampp.com, utaclick ile link ya kwanza, utapata hii download link. So utakachokifanya utachagua of course operating system yako. Mara nyingi kama unatumia Linux ni vyema ujifunze jinsi ya kuinstall hizi PHP, MySQL, inakuwa rahisi zaidi naona kuliko kujaribu kutumia hizi application. Lakini kama unatumia Windows pamoja na Mac, of course unaweza kutumia. Hata Mac pia unaweza kuinstall kwa root kirahisi zaidi. Kwa hiyo una click download kama hiyo mimi ya kwangu, ina maana hapa itaanza kudownload. So wakati XAMPP inaendelea kudownload, labda tungejaribu, internet yangu leo iko slow kidogo. Wakati XAMPP inaendelea kudownload, tunaweza kuona jinsi ile structure ya mafaili na jinsi inavyokuwa na impact katika website. So sio ngumu sana wala hata usiogope, usipanic. Breathe, chukua vitu taratibu, kwa sababu sio vitu vigumu sana, lakini najua vinaweza vikawa vinatisha au vinashtua mtu, anaona ngumu sana, mimi sitaki kuendelea. It's very easy.
Ukiamua kutulia tu na kujifunza, kutulia tu kidogo, kwamba kwanza tunataka kuinstall, kutengeneza mazingira ya server katika kompyuta yetu. Tumeanza kwanza kwa kuinstall PHP pamoja na MySQL. Hizi ni program muhimu ambazo tunazihitaji ili kuweza kurun WordPress katika kompyuta yetu. Hata kama tutainstall kwenye server, bado hiyo server yetu itatakiwa iwe ina PHP pamoja na MySQL. PHP hii ni programming language ambayo imetumika kutengeneza, inayotumika kutengeneza baadhi ya applications nyingi, hasa hasa web applications nyingi inatumia PHP. Of course sasa hivi technology ni kubwa na languages ziko kibao na watu wengi wana preferences zao, lakini WordPress imetengenezwa kwa kutumia PHP. MySQL, kitu kingine ambacho tuna install pia, hii ni database system ambayo ziko za aina nyingi nyingi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunajaribu kuvinstall, na ili tuvinstall hivyo tuna download application either ya WAMP au XAMPP. Sawa, so baada ya kudownload tuta install. Tukiinstall zinakuwa zimetengeneza server. Hizi applications zinatengeneza kompyuta yetu inakuwa server. Ina maana lazima tuzistart. Tunavyozistart ni kama tunawasha ile server. Kwa mara nyingi kila utakavyozima kompyuta yako hii XAMPP au MAMP au WAMP inaweza ikawa imejizima kulingana na settings. Mara nyingi inajizima na inapotea kwa sababu ni kama application tu, kama unavyofungua Microsoft Word. Kwa next time ukija kwenye kompyuta yako ukitaka kuaccess tena site yako utabidi uistart ile service au ile application. Baada ya kuistart kila kitu kinaenda kama kawaida. Sasa hizi zina aina tofauti jinsi ya kutunza mafolder. Kumbuka website yetu mara nyingi ina file ambazo zinaweza kuwa accessible kwa public, lakini nyingine ni private. Sasa zile za public ni ambazo watu wengi wanaweza kuzi access. Of course hautakiwi kufahamu hichi kitu kwa undani sana, ninakupa tu ili uweze kuwa unaelewa nini kinachoendelea. Kwa hiyo kuna zile folder za public na folder ambazo ni private. Mara nyingi tunajaribu kuweka website yetu na pages ambazo zitakuwa zinaonekana na watu katika upande wa public, kwa sababu of course tunataka watu wengi wawe na access mara nyingi ya kusoma tu bila kumodify. Kwa hiyo tunajaribu kuweka katika root directory ambayo wanaweza kufikia watu wengine. Ya, sio ngumu wala haina maana sana, jaribu tu kuelezea. So tukija kwenye sasa root yetu, root ile ndio inayokuwa inayotofautishwa kati ya hizi application na application. Kwa hiyo kwenye XAMPP wao root yao wameweka kwenye htdocs by default. Kwenye WAMP wao root directory iko kwenye www, iko kwenye www. Ina maana kama umeinstall mojawapo kati ya hizi usichanganye, usiende kutafuta www kwenye XAMPP, unaweza ukaikosa, au ukaenda kutafuta htdocs kwenye WAMP utaikosa. Kwa hiyo cha msingi ni kufahamu kwamba root ya WAMP ni www, kule ndio utakakoweka folder zako zote za website, na root ya kwenye XAMPP ni htdocs. Kwa hiyo utaenda kutafuta folder ya htdocs na kule ndio utakapoweka mafaili yako. Sawa. So baada ya kuinstall, baada ya kudownload XAMPP na tuta install ili tuweze kuona. So XAMPP tutapata hii bit 8. Yeah. Hiyo error, hiyo alert unaweza kuachana nayo, huwa naiona mara nyingi, haina shida. Next unaona kuna MySQL, kuna FTP, kuna Mercury, kuna nini. Hizo zote unaweza kuzinstall. Mimi naweza nikazi disable, sizihitaji au tuziache tu kwa ajili ya so unaweza ukainstall zote. Next, ina maana folder yangu itakuwa hapa kwenye C XAMPP. Tutaendelea. Next. So, ita install hapa. Wakati hii ina install, ningependa pia kukudokezea kuhusu code editor. So hauhitaji of course hii kwa sababu hautakuwa unaitumia code editor yoyote, lakini hauwezi jua, unaweza ukahitaji baadaye kuedit labda WP config, kwa mfano unataka kuongeza memory capacity ya website au PHP memory limit unaweza ukahitaji. So ningekushauri udownload hii editor, hii code editor inaitwa Visual Studio Code. Ni nzuri, mimi huwa naipenda. Of course, this video is not sponsored, hawajasponsor hii kitu, but mi nahisi huwa ni nzuri sana kwa watu kuweza kutumia, hasa from beginners mpaka pro. Actually nahisi huwa ukitumia VS Code kidogo unaonekana pro compared na hizi IDE nyingine. Sijui wewe unaonaje, unaweza kuniambia kwenye comment section. What do you think? Wewe unatumia IDE gani? Na of course unapenda dark mode au hii white mode? So unapenda kuwe na iwe background nyeusi, maneno yanayoonekana labda kwa rangi nyeupe, au unapenda background nyeupe na maneno meusi katika kuandika code? So you can tell me in the comment section. So baada ya kuinstall XAMPP, nita allow access. Hii of course nahisi ndio hatua complicated kidogo katika kuinstall WordPress hasa locally. Ingekuwa tunafanya hichi the same process katika web au ambayo ingekuwa tayari kwenye server, ingekuwa rahisi zaidi. Lakini of course nadhani hiyo ni kitu ambacho tutaweza kukigusia baadaye katika course yangu ambayo itakuwa in depth, ambayo itakuwa inaelezea, tutaingia kwa undani zaidi, tutaangalia process nzima, kwa sababu kutengeneza website haianzii tu juu juu. So unahitaji kufanya research, unahitaji kufanya interviews na watu wanaotengenezea website, unahitaji ku sketch system zao au user interface, user experience, kila kitu unahitaji. Then from there uta design, uta develop, of course uta release ile website na utaendelea kufanya modifications with time. So tutaona in deep every detail about that. Kama nilivyosema, unaweza kupata details zaidi kuhusu hii course yangu of course ambayo itakuja baadaye, hasa website development, kwenye description, lakini pia hapa kwenye video, au unaweza kutembelea website yangu ya nifundishe.com. Yeah, so baada ya kuinstall XAMPP, tunaweza kuifungua sasa. Tukifungua utaona kuna hivi vitu hizi ta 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 ta. So tunahitaji kwanza Apache, tunahitaji MySQL. Apache tayari itakuwa inatuanzishia na PHP pia. Kwa hiyo tuta start Apache, utaona rangi itakuwa ya green, na maana iko sawa. Tuta start MySQL, tuta allow access, itaanza. Kwa hiyo hapa huwa mziki huwa sometimes unaanzia hapa. Unaweza kupata some errors, some issues kulingana na jinsi ulivyo configure kompyuta yako. So watu wengine saa nyingine unakuta amesha install magame au amesha install application nyingine ambazo zilikuwa zinahitaji MySQL, lakini yeye hakujua, au zilikuwa zinahitaji Apache na tayari alisha install a certain copy of Apache na imemletea matatizo. So jinsi ya kutatua matatizo, mara nyingi jaribu ku Google, jaribu kuchukua ile tatizo kama lilivyokuja Google pale, angalia solutions, usipanic. Kuna solution ya kila tatizo ambalo utalipata kutokana na hizi applications. Endapo utapata tatizo, of course unaweza kuniandikia pia email, hasa hasa sasa nikisema simu itakuwa uongo. Unaweza kuniandikia email, naweza nikakucheck kwenye email yako na kuweza kukureply na kujaribu kukuelekeza jinsi ya kutatua ya matatizo. Kwa ili tuweze kuanza kutengeneza website yetu, tunahitaji kuhakikisha kuwa tumestart Apache pamoja na MySQL, hasa kama unatumia XAMPP. Kama unatumia MAMP, of course na wasiwasi kuistart hapa inaweza ikaingilia hapa tutorial yetu. So lakini it's the same process, uta start his service PHP, Apache, MySQL. Hapa tuta start Apache na MySQL. Apache tayari kama nilivyosema ina PHP yetu tunayohitaji. So iko sawa, nita minimize. Tayari nimeshatengeneza server, ina maana sasa hivi kompyuta yangu ina act kama server. Nikija hapa kwenye browser, nikasema localhost, nitapata XAMPP. Unaona tayari localhost XAMPP tayari imesha install. Ina maana hii kila kitu hapa unachokiona kiko local kwenye kompyuta yangu. Yeah. So hatua ya pili, ni kudownload WordPress. Kama tulivyosema, tuna aina mbili za WordPress na sisi tutakuwa tunatumia WordPress ya bure ambayo unaenda kwenye wordpress.org. Download. Nitakuja hapa nitasema get WordPress. Naweza kudownload kwa click hapa au naweza ku click hapa nika download. Sawa, nitasubiri WordPress iweze kudownload. Kitu kitakachotokea ni kwamba WordPress wananipa mafaili. Haya mafaili mimi nitayachukua nitaweka kwenye root directory yangu ambayo nataka watu wakienda waweze kuyaona. Kwa hii ni process same na hosting. Wewe mara nyingi hautafanya hii process. Hii process atafanya hosting provider wako. Wewe mwisho wa siku utakuja tu kupachika mafaili yako. Kwa hiyo tutakachofanya tutakuja katika users. So tutakuja this PC, tutakuja local disk C tuliko install XAMPP. Nakumbuka ilikuwa C/XAMPP. So tutakuja kwenye XAMPP hii hapa. Hapa sasa tutatafuta htdocs. Unaona hii hapa htdocs. Lakini kama unatumia WAMP, unaona ukija kwenye WAMP utakuta kuna www, hii ndio root. Lakini kwenye XAMPP hii htdocs ndio root. Unaona nitaenda hapa nitatengeneza sasa, hapa ndo natengeneza domain yangu tuseme, au server kwenye hii ni server sasa tunasema locally. Hapa natengeneza domain yangu tuseme website yangu. So domain yangu nataka iwe localhost slash ndo jina naweka hapa la hii blog yetu. Kwa hiyo nitakachofanya hapo nitaandika tunaweza kutengeneza blog kwa ajili ya kilimo. Kwa nitasema kilimo, nitaiita kilimo. Na maana sasa hivi nikija hapa nikaandika, nikafuta, nikakata kabisa hii, nianze upya, fungua Chrome. Kwa hiyo tukishafungua Chrome tutakuja hapa tutaandika localhost slash kilimo slash kilimo. Unaona itaniambia bure hapa hakuna kitu. Lakini kumbuka hapa pia katika localhost tukiwa bado hapa, kama nilivyokuambia, kama umeshawahi kuinstall labda hii XAMPP au application nyingine ambayo imeshachukua hii port hapa, ina maana kuna port ya 8080 ambayo iko free. Kama hiyo port tayari imeshachukuliwa, inaweza ikanilazimu mimi kusema labda localhost 888 ndio ikawa localhost. Hii ni port, hii jina hapa mbele ni port tu. Kwa utakuwa umeshaiona kama umegundua hicho kitu, kama umepata changamoto utakuwa umesha resolve hiyo issue. Lakini kwa sasa mimi naweza kutumia localhost slash kilimo kilimo. Of course nitakuta hakuna kitu, parent directory, na maana natumia PHP hii, natumia server hii, port hiyo, port hii hapa 80, na maana hii ni default, na maana sina conflict yoyote ya port. So hatua ya pili itakayofuata itakuwa ni kuweka sasa zile folder zetu, zile file tulizozi download katika hii folder. Na maana nita click, nitaingia ndani ya hii folder, hakuna kitu. Nitaenda katika sehemu niliyo download ile WordPress, nita extract hapa, nitaingia mpaka ndani. Maana baada ya ku extract nitaingia moja, nitaingia tena ndani ya hii, nitakuta haya mafolder yote haya ambao kuna hii WP sign up settings mail. Maana nita select all au nitaweza ku drag yote, nita click, nita copy, alafu nitarudi huku kwenye htdocs, nitaingia kwenye kilimo, nitaingia, alafu nitapaste hapo mafaili yangu. Hii ni step ya muhimu sana. Nilichofanya nimechukua tu file zangu za WordPress na kuweza kuzihamishia katika server yangu, katika domain yangu, ina maana locally.
Hii itarahisisha kwamba mimi nikiwa naingia kwenye localhost hapa, nikiandika kilimo, website yangu inajua kwamba nahitaji file zangu zile za WordPress ziweze kuwa loaded. So hapo utaingia, ukiclick by default WordPress ukishaiweka itataka kujiinstall. Na maana hapa itafuatia hatua ya installation. Maana English itachagua continue. Hapa itaniambia kwamba welcome to WordPress, na maana karibu. Tutahitaji kabla hujaendelea, tunahitaji utupe database name, database username, database password, database host na table prefix. Tunapata wapi hivi vitu? Yes, unakumbuka tuliinstall PHP, tukainstall na MySQL. So baada ya kuinstall MySQL, maana tuna uwezo wa kutengeneza web database sasa. Kwa hiyo cha kufanya hapa, tukishafikia hatua hii, tunaweza kwenda sasa kwanza kutengeneza database yetu, alafu tuje kujaza hizo details ndio tutaweza ku continue hapa. Kwa kabla sijabonyeza let's go hapa, nataka nifungue tab nyingine. Fungua tab pembeni, usikate hii. Hata ukikata utarudi tu, utaanza upya. Lakini unaweza usikate ukaiacha hapo, alafu utasema localhost alafu slash alafu php my admin. PHP my admin. Hii ni kama server yako unapoenda kutengenezea database server yako hapa. So tutachofanya tutaandika, tutakuja hapa kwenye new, click new database name, tutasema tu kilimo, kilimo, alafu kila kitu kiko sawa, nitasema create. Create. Mara nyingi mimi huwa napenda kuja pia hapa kwenye privilege kutengeneza user wangu au user anayetakiwa baadaye pia na WordPress. Na maana database yangu inaitwa kilimo, lakini user wangu nitakuja kutengeneza hapa kwenye tab ya privilege. Maana nita click privilege. Unaona kuna hawa user, of course ningeweza hata mimi kutumia root, lakini nitasema tu add user account. Kwenye username, sasa huyu ndio user wangu wa hii database, huyu ndio admin. Naona nitamuita labda kilimo admin. Password nitasema ABCD 1 2 3 4, ABCD 1 2 3 4. Password ni weak. Nitasema hapa grant privilege, hii ya pili na hii zote ziwe check, alafu nitacheck na hii kwamba nampa ruhusa ya kufanya kila kitu. Hii ni masuala tu ya ruhusa tu, access. Na hii usipo allow hizi zitakuja kukusumbua baadaye, kwa sababu huyu user ataonekana kama hana ruhusa ya kufanya baadhi ya vitu. Kwa hiyo nitampa ruhusa zote, alafu nitasema go. Tayari nimeweza kumweka user wangu. Nitarudi hapa katika, of course hapa kama hujaelewa unaweza kurudia kidogo hii step. Tulichofanya tulitengeneza kwanza database. Baada ya kutengeneza database yetu ya kilimo haina table yoyote. Baada ya kutengeneza database ya kilimo tukaja kutengeneza user. Kumbuka kuna vitu viwili, database na user ni vitu viwili tofauti. Database ndio sehemu ambayo mafaili yote yatakuwa yanatumika, na kuna pia user wetu huyu kilimo admin, huyu ndio atakakuwa na manage na control database. So tutakuja hapa tutasema let's go, tutaendelea kuinstall WordPress. Tutajaza database name ni title ile ya database yetu ambayo tumetoka kuitengeneza inaitwa kilimo. And then username tutajaza user wetu ambaye ni kilimo admin, alafu tutasema password, tutasema tu ABCD 1 2 3 4. Alafu then tutasema tutaacha database host yule yule, prefix ile ile, submit. Hapo tuna install WordPress, tuna click run installation. Hapa tutaweza kuconfigure site yetu. So tutaanza na site title, tutajaza jina la title ya website. Tutasema kilimo ni biashara. Kwa hiyo baada ya kusema jina hapa, tutakuja kusema username. Kumbuka tulitengeneza user wa kwanza, alikuwa ile ilikuwa ni database. Hii sasa tumekuja kwenye hii ni website yetu tayari tunatengeneza. Tunahitaji administrative, kutengeneza mtu atakayekuwa ana login katika website pekee. Kumbuka unaweza kuwa na admin wa server. Kile tulichokuwa tunakifanya ni sawa na tumeingia kazi ya server ya yule admin wetu. Lakini huku sasa tunakuja kutengeneza upande wa yule atakayekuwa ana update hizi taarifa, atakayekuwa ana add taarifa katika website yenyewe ya WordPress. Kwa hiyo username tutamuita labda Web admin, alafu password tutasema ile ile tu ABCD 123 4. Mara zote jaribu kutumia password ngumu sana, tumia auto generator, save your password. So itaniambia confirm use of weak password kwa sababu password ni weak kidogo, ni weak sana of course. And email nitaweka tu email yangu. Discourage hii usiweke alama hapa, acha, kwa sababu ukiweka utamaanisha website yako hautaki ionekane na search engine, but sisi tunataka the opposite, so usiweke. Then nitasema install WordPress tayari. Kwa hiyo hapa nitachofanya nita login, nitaniambia web admin kwa sababu nimesave password, itanionyesha tayari. Huwa napenda kusema remember me, alafu nitasema login. Hapa sasa tuna login kwenye upande wa admin. So siku nyingine ukitaka kurudi tena kwenye website yako ili uweze kulogin na kuaccess hii website yako, mfano umezima kompyuta sasa unataka kurudi kuweza kuendelea ulipoishia. Mfano umezima kompyuta unataka kurudi kuanzia ulipokuwa umeishia. Nita stop hizi, stop, nitakata hizo. Kwa tumezima kompyuta, tunarudi tena sasa. Sasa hii tunarudi kuweza kuendelea na website yetu. Endapo nitaingia tena kwenye Chrome, na kuandika localhost, kwanza itakosa, itaniambia haipo, cannot be reached. Lakini hata kama nitakumbuka website yangu nitasema bwana ni localhost/kilimo. Nikiingia bado itakuwa inakosa kwa sababu hakuna server. Yaani hapa hamna server iliyo start. Kwa ili kumbuka, ili tuweze kustart tutakuwa tunarudia hii process mara kwa mara ya kustart application yetu ya XAMPP. Na nitaingia hapa XAMPP. Kisha kuja nitasema Apache start na MySQL start. Nikishafanya hivi, hata nikija tena kwenye website yangu nikaandika localhost/kilimo, tayari website yangu ina load. Kumbuka hii ni default website ambayo inakuwa imetengenezwa tu na WordPress kwa ajili ya kukusaidia kuweza kuona tu, kujaribu ku speed up ile process ya kudesign website. Sasa nikitaka kuedit je website yangu nafanyeje na login vipi? Kwa ili ulogin kwenye website yako kuweza kuedit, utaingia kwenye localhost ambayo hiyo kilimo, utaweka /wp-admin, ina maana wp-admin. Hii trick nakupa, jaribu hichi kitu. Ukitembelea website ukaiona labda ni nzuri au umependa, jaribu kuiongezea hiyo website yoyote ile, mbele yake andika /wp admin. Utagundua kwamba website nyingi zimetengenezwa na WordPress. Asilimia 30 ya website duniani zimetengenezwa na WordPress, na duniani kuna website karibu bilioni 1.2. Kwa hiyo ukiandika hivi, kama hawajabadilisha hili neno hawajalibadilisha, utaweza kuona login page. Of course hautaweza kulogin, lakini uta prove point kwa website imetengenezwa na WordPress. So unaweza ukaandika hivi na isitokee kitu chochote ikakwambia not found au vipi. Of course mara nyingi hiyo itakuwa haikutengenezwa na WordPress au aliyotengeneza amebadilisha hii handle. So yeah, that's just a tip kama unapenda kugundua vitu. Yeah, so ukiandika WP admin itakuletea login page na of course tutaweza kulogin na kuweza kuanza kuedit website yetu. So hatutafanya mambo mengi sana. Hii ni hatua ya muhimu, na ukiweza kufanya hatua hii ni sawa tuna umeweza kuweza kutengeneza website yako. Of course ni kama nilivyosema, nitakuwa na lessons ambazo itakuwa ni deep katika upande wa kuweza kutengeneza websites. So kama kutakuwa kuna information nyingine nitaweza kushare.
Lakini kwa sasa hivi tuongeze tu kitu kidogo tu cha zaidi baada ya kuinstall WordPress. Sasa jinsi ya kuweza kucontrol hii website na kuweza ku add labda content. So utakuja mfano kwenye appearance, unaweza ukaja hapa kwenye appearance ili kuweza kubadilisha theme au ule muonekano wa website yako. So tukianza kuchambua hii menu kwanza kidogo, tunaanza na sehemu imeandikwa dashboard. Hii ni home page ya kwa ajili ya dashboard yako ambayo hii haihusiki, sio website yako haionekani hivi, hii ni wewe tu unaiona huku ndani. So kuna upande wa home updates, kuna post hapa. Kama website yako inahusisha post au ina blogs, unaweza kuwa una add hapa mpya au kuziview au kudelete. Kama kuna media, picha na kila kitu unaweza kuona hapa. Pages umetengeneza hapa, comments unaona hapa, appearance unabadilisha theme, labda muonekano wa website yako. Plugins, hizi plugins ni kama vi application vingine vidogo ambavyo vinasaidia website yako kufanya vitu mbalimbali. Tutaangalia hii upande wa themes. Chukulia themes kama unavyo edit to themes kwenye muonekano ule wa kwenye simu yako. Kwa unaweza kuamua button zote zifanane hivi, rangi zifanane hivi. It's the same thing. So utakuja kwenye themes, uta click add new, utapata list ya themes nyingi sana ambazo ni za bure kutoka WordPress. Za bure. So saa nyingine unaweza kusearch kulingana na category yako. Mfano unaweza, kwa sababu ni kilimo, unaweza nikasearch labda agriculture, nione kama ipo. So unaona kuna hizi themes nyingi zinazohusiana na masuala ya agriculture. Kwa hiyo mimi naweza nikachagua. Hii ni kitu ambacho hata wewe unaweza kufanya. Unaona hivi zote hizi ni website ambazo ziko tayari kabisa na ni bure kabisa. Ukiclick tu unaendelea nayo kuedit kadri unavyopenda wewe. Na hii ndio maana nasema WordPress ina save muda sana. Sababu mfano nikiinstall hii website, kwa mfano nikiinstall hii theme, nikiactivate, una click install alafu una click activate, unaweza kuendelea. Of course vitu vingine utabidi ujaribu mwenyewe ili uweze kujifunza vizuri zaidi. Mimi nakupa tu mwelekeo. So hii inahitaji plugin ya STKE. So nita install plugin. Plugin ni muhimu sana. Ukiona theme inakwambia inahitaji plugin, mara nyingi jaribu kuinstall hiyo plugin, unless iwe plugin mfano ya slider, page builder, sio ya muhimu sana. Unaweza kuamua page builder unayoipenda wewe. So lakini hizi mfano hii ni inbuilt kabisa, lazima tu install hii ndio website itaweza kufanya, tutaweza kuedit vizuri zaidi hii website. Kwa hiyo tumesha install plugin, imeshaingia tayari. So tulichokifanya hapo tumeinstall theme, so tuta activate. Tumeinstall theme. Kumbuka mwanzoni hii ilikuwa ni theme default iliyokuwepo ya WordPress. Lakini baada ya kuinstall hii theme na kubadilisha, tukija hapa tukaangalia themes, tutaona theme hii ndio iko activated. Tukija hapa na ku refresh website, na maana ukifungua huku utaona kabisa website imebadilika. You see? Imekuwa tayari kilimo ni biashara, page, search. Unaona tayari, yani mpaka hapa tayari umeshatengeneza website nzuri tu, ambayo hata ukiangalia kwenye simu unaweza kukuta iko optimized. Unaona, maana kwenye simu itakuwa inaonekana kama hivi. Right? So hii ndio website yetu ilivyo kwa sasa. Kwa hiyo unaweza kuja hapa kwenye customize, utabonyeza hapa customize ili uweze sasa ku customize website yako. Uta click customize, utapata hapa kuna hii site identity, hii kilimo ni biashara, hii tagline, unaweza kusema kilimo ni biashara, tujenge uchumi. Hii kama tagline unaweza kuona inavyoonekana hapa, tujenge uchumi. Tukachagua rangi, mfano hizi unaona rangi ni ya green, nikaamua labda nataka rangi ya brownish. Nikibadilisha tu rangi imebadilika, unaona automatically, sijafanya chochote. WordPress imefanya tu yenyewe Fanya na kila kitu kimebadilika. Of course ukiangalia hapa unaweza kuona vitu vingi sana. So kwa sasa nitasema publish. So baada ya kuona sasa, hiyo ni jinsi unavyoweza kubadilisha muonekano. Sasa je, nikitaka kuongeza posti zangu za blog yangu ya kilimo, utakuja kwenye tab ya kwanza kabisa imeandikwa posts, kuna all post, add new, kuna categories. Mara nyingi kwa blogs au vipi, kama hii nitaanza kwanza kutengeneza category kwanza. Kwa nitasema categories, alafu nitasema kama ni kilimo, labda so kilimo nitasema alizeti, labda alizeti, labda nikasema ufugaji. Hizi ni categories tu, ufugaji, kilimo cha mboga, kilimo cha mboga mboga, mboga mboga, nikasema kahawa. Hizi ni mada ambazo naweza nikawa nazizungumzia katika blog yangu ya kilimo. Sema kilimo cha mboga mboga. Sawa, nimesha add hizi category zangu tayari zipo. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye posts, all posts, nitasema add new post. Kwa hiyo nataka kuzungumzia labda post yangu moja, naweza kusema title hapa, kila kitu kimejieleza. Tuna upande wa title, tuna description hapa ndio utakapoandika maneno yako, na utaweza ku add picha kama unataka, utabonyeza tu plus, utaona image, ukibonyeza image una add. Hii of course kwa kutumia default builder ya WordPress. Kwa sababu ni just introduction na hii inatosha kwa watu wengi ambao hawahitaji mambo mengi. Kama kwa ajili ya course, of course kama nilivyokuambia nitakuwa na course nyingine ambayo itakuwa in deep. Na hiyo ndio nitaweza kuzungumzia hizi page builder. Kuna page builder inaitwa Elementor, kuna WP Bakery, kuna page builders nyingi, lakini tunaweza kufocus kwenye Elementor pamoja na WP Bakery. Hizi ni vitu tofauti na zinakupa elements tofauti. Mfano kama hapa unaona kuna image, heading, quote ziko sasa hizi ziko nyingi, na hizi page builder, kila page builder ina uzuri wake na inakupa vitu vingi zaidi kadri ilivyotengenezwa. Lakini kwa hapa nitasema tu title, nitasema labda umuhimu labda wa kumwagilia mboga asubuhi. And then hapa nitaandika sasa description yangu, labda habari tunaitwa habari Sande, karibu keyboard yangu ya hii ni hatari. Karibu katika kilimo na leo tutachambua na kuzungumzia namna ya kumwagilia mboga na kwa nini ni umuhimu wa asubuhi. Kwa hiyo unaona hapa naweza sasa nikaamua nikabonyeza enter, nataka hapa niweke picha. Nitachagua add block, nitasema image. Sasa picha itabidi ni upload picha, lakini sina picha. Kwa hiyo picha mara nyingi uta download labda Google. So naweza nikaenda Google nikasema labda morning vegetables. Najua nitapata picha, au nitasema watering vegetables. Kwa nitapata watu wanamwagilia maji. Kwa naweza nika click hiyo nikasema save image, downloads, nikaja na hii nikasema save hiyo, na nikaja na hii labda nikasema save.
So angalia uchaguzi wa picha unabidi uwe mzuri sana, na hii ni mojawapo kati ya vitu ambavyo vitafanya blog yako au website yako iwe tofauti na zile za watu wengine. Kwa hiyo nitakuja hapa kuchagua picha, nita add labda hii, nita add na kwenye caption nitasema labda mtu akimwagilia mboga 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 mboga. Yeah, so labda naweza nikaendelea hapa chini na maelekezo mengine. Natumaini umejifunza zaidi. Yeah, so unaweza ukaendelea uka add vitu kadhaa. So jaribu kufanya hivi vitu na jaribu kufanya kwa mifano hai ili uweze kuelewa zaidi. So hapa nitarudi katika upande wa post, nitabonyeza hapa post, maana ilikuwa hapa kwenye blog, nitabonyeza post. Visibility public, nataka watu wote waione, immediately waione. Na sasa nitachagua kwenye category hapa, kwa category zangu ambazo nilishazitengeneza. Hata hapa naweza kutengeneza category, lakini kwa sasa hivi nitachagua hizi na nitasema labda kilimo cha mboga mboga, alafu nitasema featured image, nitachagua picha ambayo ningependa ikae ku represent hii. So naweza nikachagua picha nyingine ambayo ni tofauti. So naweza nikasema select image, alafu nikachagua hii. Sio lazima iwe picha ile ile moja. So jaribu kutumia picha moja angalau mara moja, yani usirudie picha. So nimeweka category, nimeweka na featured image. Kwa nitachofanya na publish, nabonyeza publish, publish hapa tayari itakuwa inaonekana kwenye blog. So nitakuja view, nikibonyeza view itafunguka. So hii hapa imekuja umuhimu wa kumwagilia mboga mboga asubuhi. Unaona? So maneno yangu haya hapa, kuandika picha hii hapa, kila kitu kiko hapa, na hii comment section iko hapa, mtu anaweza kusema, anaweza kucomment, labda akasema nzuri, post, comment. Yeah, hii hapa. Sawa. Kwa hiyo tumeona jinsi ya kuweza ku add post. Sasa nikirudi home au hapa nikirudi home utaikuta imekaa hapa tayari. Kwa sasa themes mbalimbali zinakupa namna tofauti tofauti za jinsi ya kuweza kuboresha hii page yako ya hapa home page. Lakini kwa sasa hivi hatutaki kucomplicate vitu na tutaacha, tutaongeza post zetu hapa. Tunaweza kuchagua labda post nyingine, tukasema new hapa post, new post labda kwa nini mbolea za viwandani sio nzuri, kama title. Of course title yako inabidi iwe catchy kidogo. Mbolea za viwandani bla bla bla, ukaendelea ukatoa maneno yako mengi, na of course nitarudi tena hapa kwenye post, nitakuja kuchagua category, lakini hakuna category ya mbolea, so naweza nika category ya mbolea, labda ningependa kuwa nazungumzia mbolea mara nyingi zaidi, au ningependa kuwa nazungumzia kilimo mara nyingi zaidi. So naweza kusema mbolea, nika add kama category, nika select featured image, so nitaandika labda fertilizer, alafu nika save, alafu nitakuja kui upload. Kwa nitachagua upload, drop au files, nita select file, alafu nitachagua picha yangu ya mbolea niliyo download, nitaiweka, nita set featured image, nitasema publish. Kuja kuview hapa, kwa nini mbolea sio nzuri, nitakuta hapa. Then nikija kwenye home, na maana hapa mtu akija kwenye localhost, mtu akija kwenye localhost/kilimo sasa hivi atakachokutana nacho ni hiki. Kwa akiclick hapa ataweza kusoma, akirudi nyuma, akiclick hapa ataweza kusoma hii. Sawa? Kwa hiyo kwa ufupi hiyo ni ndo introduction ya jinsi ya kuweza kutengeneza website yako kwa urahisi zaidi.
Bila of course kucomplicate wala kufanya utaalamu mwingine ambao unaweza kufanya website yako iwe nzuri zaidi, na kitu ambacho ni cha muhimu kuweza kufanya kwa sababu hichi ni kitu ambacho kila mtu anaweza kufanya. Kwa hiyo unahitaji kujitofautisha kidogo. So hizo ni skills ambazo nimekupa foundation, unaweza kuanzia hapo kuweza kuanza kujifunza na kuweza kuendeleza skills zako. So muda pia sio rafiki sana, lakini itabidi tu tuweze kupata hiyo introduction tuliyopata, na vitu vingine vipo na vitakuja.
Kwa hiyo kwa sasa unaweza kuendelea kujifanyia mazoezi na ukiweza mfano kurudi katika upande wa themes, unaweza kuona kuna themes nyingi ambazo ziko free, unaweza kuzitumia kutengeneza nini yako. Mfano kama theme hii tunaweza kuinstall tuweze kuiona. Unabadilisha tu theme, kila kitu kinabaki vile vile. Unaweza kubadilisha themes ukaona ni ipi ambayo ina fit zaidi kulingana na kazi ambayo wewe unaipenda. Kumbuka kuinstall theme, unakuja kwenye appearance alafu themes, una search theme yako, au kama kuna themes kati ya hizi una click install alafu una activate. Yeah, so unaweza kuona hapa tumeinstall hii theme nyingine na tumesha activate. Tunaweza ku refresh website ili tuone sasa hivi inaonekana vipi. Tap, unaona imebadilika na imekuwa tofauti. Kwa hiki ni kitu ambacho unaweza kujaribu, na of course practice makes perfect.
Yeah, na huo ndio mwisho. Ni matumaini yangu kuwa umeweza kujifunza jinsi ya kutengeneza website japo kwa ufupi. Usisahau kwamba kutakuwa kuna course ambayo tutaweza kupitia in deep zaidi na kukuwezesha of course kuweza kujitegemea vizuri zaidi na kuweza kufanya kama ni biashara au kama ni kupunguza gharama kwa uzuri zaidi katika course ambayo nitaitoa hapo baadaye. Kwa hivyo kwa sasa hivi unaweza ku comment, unaweza kuacha comment kama una swali, kama una recommendation yoyote, kama umependa video unaweza ku like. Of course usisahau kusubscribe kwa sababu hii ni kitu cha kwanza, so kuna vitu vingi sana tutaweza kujifunza pamoja. Ningependa kufahamu pia kama kuna kitu unahisi nimesahau na unaweza kuki list down kwenye comments, na of course tuta interact pamoja katika the comment section. So nashukuru sana. I hope ume gain kitu and I hope to see you more on this channel.